Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa mahojiano yangu ya dakika 45 na Israel mtoa roho za watu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Walikuwa saba. Walisimama mbele yangu kama walikuwa wakinisubiri mimi nitoke chooni ili tuonane ana kwa ana. Niliogopa kwa lile tukio. Kukutana na viumbe usivyovijua tena nje ya choo. Halafu usiku wa saa 7 yalikuwa maajabu makubwa sana ambayo maajabu yenye kuogopesha sana. Kwa vyovyote vile, hata ungekuwa wewe unayenisikiliza ungeshikwa na woga. Viumbe wale wote walikuwa wamevaa sketi nyeusi. Juu hawakuwa na vazi lolote, hali hiyo pekee ilinitisha zaidi. Kufumba na kufumbua walitoweka machoni pangu. Hapo ndipo nilipopata kiwewe zaidi. Nilifikisha macho ili nione vizuri, labda walikuwa wamesimama pembeni au nyuma yangu. Lakini sikuwaona tena. Nilianguka chini kwa kupoteza fahamu kwa sababu ya mshituko ambao wa kukutana na viumbe wa ajabu ambao sikufikiria kukutana nao wakati wowote. Hebu wewe msikilizaji, vuta picha. Unaishi kwenye nyumba ambayo choo chake ni lazima utoke uani. Sasa baada ya kujisaidia unatoka chooni ili urudi ndani ukalale. Unakutana na viumbe wa ajabu kama nilivyowasimulia mimi wakiwa saba. Wamesimama mbele yako wanakuangalia wewe kwa kuhukazia macho. Halafu ni wanaume lakini wamevaa sketi, utafanya nini? Lazima utachanganyikiwa, nasema lazima utachanganyikiwa. Haya maneno anasimulia Yohana muuza vitabu mstaafu au Yohana mavitabu. Yohana anasema nilianguka na kupoteza fahamu. Yaani nilizimia kabisa. Sijui nini kiliendelea, ila sasa nikaota ndoto iliyowahusu viumbe wale wale. Eti wameninamia pale nilipoangukia nikiwa nimelala nimepoteza fahamu. Waliniinua ili nisimame. Hiyo ilikuwa ndoto, niliweza kusimama katika ndoto. Wakanisaidia kutembea hadi chumbani kwangu. Kule chumbani wakamwamsha mke wangu, alipoamka wakamwambia, tunaomba mpatie malazi huyu apumzike kwa sababu tumemokota hapo wani akiwa ameanguka na amepoteza fahamu. Lakini atakuwa sawa tu kwa sababu bado tunamuhitaji. Licha ya wale viumbe kuonekana wa kutisha, mke wangu aliwajia juu. Kumbuka hiyo ni ndoto bado. Yani haya nilikuwa nayaona kwenye ndoto. Mke wangu akawajia juu akawaambia, mmewezaje kuingia hadi chumbani kwetu bila kupiga hodi? Je, mngenikuta nimelala vibaya? Na wao wakamuuliza, kulala vibaya ni kulala vipi? Akawaambia, mimi ni mwanamke, nyie ni wanaume. Je, mngenikuta sina nguo hata moja? Wakamuuliza, je, kukukuta wewe huna nguo hata moja? Na sisi kumokota mumeo akiwa ameanguka chini na amepoteza fahamu mahali ambapo wadudu wabaya wanatembea usiku huu. Wewe unajali kipi? Unajua sisi tumetoa msaada mkubwa sana. Pale pale wakanisukuma mimi kama vile walipata hasira kutokana na majibu ya mke wangu. Nikaangukia kitandani, kisha wao wakatoweka kwenye pembe ya ukuta wakaenda zao. Mke wangu aliogopa sana kuwaona wale viumbe wa ajabu wakipotelea pale kwenye pembe ya ukuta. Nilimuona akijishika kinywa. Hapo mimi bado nilikuwa niko kwenye ndoto. Lakini licha ya tukio la viumbe wale kupotelea ukutani na mke wangu kuogopa alipowaona, bado aliwasonya. Kisha akasema, msaada gani mliotoa? Hapa si nyumbani kwake.
Kama mlimkuta ameanguka si angeinuka na kutembea kuja chumbani. Kufumba na kufumbua wale viumbe walirudi tena, hapo bado nilikuwa niko kwenye ndoto. Safari hii walikuwa 8. Yaani aliongezeka mmoja, alionekana kuwa ni kiongozi wao, kwa jinsi tu ya alivovaa tofauti na wale 7 wa mwanzo. Hata yeye alikuwa na mguu mmoja, mnene kama vile wa tembo, masikio yaliyoinukia juu na jicho moja kwenye paji la uso. Kwa hiyo ina maana walikuwa wamerudi, pengine kama walivyosema bado mimi nahitajika. Yani mimi nilishtukia wamesimama chumbani. Hapo bado nilikuwa kwenye ndoto. Yule kiongozi wao alinisogelea akanigusa kidogo kichwani. Ghafla nikaanza kuelea angani ndani ya chumba chote huku na kule. Kisha akanipuliza. Nilitoka kama mshale mle chumbani hadi pale pale nje nilipozimia. Sikujua nilitokaje, maana ni ndani chumbani kwenda nje. Wote wakaja kule nje kunizunguka. Kisha yule kiongozi wao akanipuliza tena. Nikatoka tena kwa kasi hadi chumbani. Nilifikia kusimama na kuangalia kitandani. Nilimuona mke wangu akiwa ananifunika shuka vizuri kitandani kuanzia miguuni hadi kichwani. Nadhani kwa Kiswahili kingine wanasema gubigubi. Yaani mimi niko chumbani nimesimama. Namuona mke wangu akinifunika shuka mimi nikiwa nimelala kitandani. Mnaona maajabu hayo. Wale viumbe mkubwa wao akanipuliza tena. Nilitoka kasi hadi mahali pageni kwangu. Nilipoangalia kulia na kushoto nikajua nilisimama juu ya bahari iliyoganda. Nasema iliganda kwa sababu niliweza kujua ni bahari, lakini nilisimama juu yake bila kuzama. Mara yule kiongozi na wale wenzake walisimama kwa kunizunguka. Yule kiongozi akanirukia juu ya kichwa, akasimama na kunisababisha uzito ambao ulitupeleka chini baharini mimi na yeye. Kule chini ya bahari nilifikia kwenye chumba chenye ukubwa wa kawaida hivi, kama vyumba vya nyumba zetu tunazoishi. Nilimkuta kiumbe mwingine kama yule kiongozi, lakini yeye alionekana ni mkubwa zaidi ya wote. Alikuwa amesimama kama vile alikuwa akinisubiri mimi anipokee. Ila kiumbe yule alivaa mavazi yenye kung'ara kama mwanga, lakini pia yalitoa moshi. Yule kiongozi nilitoka naye nyumbani alitoweka mara baada ya mimi kufika kwenye kile chumba nilichomkuta mkubwa zaidi. Akanisogelea, akanishika shingo kwa kutumia kiganja kimoja. Yaani kiganja chake cha mkono mmoja tu kiliweza kushika shingo yote bila kubakiza sehemu ambayo haijashikwa. Akanisukuma kwa nguvu. Nikaenda kwa kasi hadi nikajibamiza kwenye ukuta wenye waya wa sengenge. Nikawa nimekwama kwa kushikwa na ncha za sengenge. Nilijinasua kutoka kwenye zile ncha, nikawa nimesimama huku nikitokwa na damu sehemu nilionaswa. Yule kiumbe mkubwa wao alinikazia macho yenye hasira. Akang'ata meno na kusema, "Mimi ndiye mtoa roho, unasemaje sasa? Uliza. Miaka mingi umekuwa ukijiuliza kwa nini ndugu zako wote walikufa bado vijana. Mimi ndiye mtoa roho, uliza sasa." Alisema maneno hayo huku akiwa anajipiga-piga kifuani, kama mtu anayejigamba kwamba ana nguvu kuliko mimi. Yule kiumbe labda nimsimulie zaidi alivyokuwa. Alikuwa mrefu kiasi cha kugusa dari. Kwa hiyo wakati akiongea na mimi, alikuwa ameinama kidogo ili asijigonge. Kwanza hapa nikiri kitu. Ni kweli nilikuwa nikijiuliza swali hilo. Kwa nini ndugu zangu walikuwa wakifa kabla ya kufika umri mkubwa, wakati Mungu alitaka tuishi miaka 70 hadi 75 na kuendelea kama tuna nguvu?
Lakini sikuwahi kumwambia mtu zaidi ya kujiuliza mimi mwenyewe tu. Hata mke wangu sikuwahi kumwambia kuhusu hili dukuduku langu. Sasa sijui yule kiumbe alijuaje ya moyoni mwangu. Akaniambia tena kwa ukali na sauti nzito yenye kutetemeka, uliza sasa na mimi ni kujibu hapa hapa. Nilikuwa nikitetemeka miguu huku nikiwaza kifo. Hasa nilipokuwa nayarudia maneno yake kwamba yeye ni mtoa roho. Alipoona natetemeka bila kumuuliza, akaniambia, na usipouliza. Nikamuuliza, nikuulize kuhusu nini? Akaniambia lolote kuhusu kifo. Nimeshakwambia mimi ni mtoa roho. Nikamwambia kwa hiyo wewe ndio Israel? Akasema ndivyo mnavyoniita. Ndiyo mimi hapa mtoa roho. Nikamuuliza sasa kwa nini unatoa roho za watu kila siku? Tena wengine bado wanategemewa. Akajibu, siku zenu za kuishi duniani zimevurugwa na mimi mtoa roho na wasaidizi wangu. Kwa sasa hamwezi kuishi kwa utaratibu wa Mungu. Mnaweza kufa siku yoyote baada ya kuzaliwa hata mkiwa na siku moja. Nikamuuliza kwa nini mnaua binadamu wengi kwa wakati mmoja? Akasema swali zuri sana. Nimeanza kufurahi sasa baada ya kuniuliza swali hilo zuri. Akaendelea, baada ya nyinyi kumkosea Mungu wenu, maisha yenu ya duniani yanaongozwa na sisi. Nilimkatisha nikamuuliza, sisi ina maana nyie akina nani? Alicheka sana akasema, sisi ni wakuu wa ulimwengu huu. Sisi mnaotuita ibilisi tukiwa na mkubwa wetu. Akaendelea kusema, tangu zamani kila binadamu alitakiwa kufa kwa mipango ya Mungu. Lakini sisi wakuu wa ulimwengu tukachukua jukumu la kuratibu maisha yenu ya duniani. Baada ya nyie kuwa watenda dhambi na hamtaki kujirekebisha, hamtaki kufuata maagizo ya Mungu wenu. Ndiyo maana sasa sisi tunawaua hata mkiwa wadogo, hata mkiwa watu wazima, hata mkiwa vitoto vichanga. Tunawaua tu, halafu nyie mnasema ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu wenu alitaka mfe mkisha kuwa wazee kama yeye alivyoagiza. Je, ni nini kitaendelea? Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.